Wakamwamini Musa. Amen. Sema wana wa Israeli wakamwamini Musa. Kama hivi mko hapa, nitakamwamini mama huyo. Huyo ndio Musa habari yao. Amen. Nimefurahi sana jinsi ambavyo mnamkaribisha kwa shangwe mpaka mbingu zinafunguka. Usingeona kawaida. Amen. Ni upendo ambao ni wa ajabu, kwa maana inaonyesha kwamba mnamkubali Musa wenu. Haleluya. Unawaza nini juu ya Bwana? Bwana amepanga kutikisa tatizo hilo. Bwana anapanga kutikisa tatizo hilo, anaondoa mateso hayo. Wakati unapoongea sahihi, mateso yanaondoka katika jina la Yesu. Mateso yanaondoka katika jina la Yesu. Mungu ambaye nimtumikia ni Mungu aliye hai, ni Mungu anayetenda miujiza mikubwa, ni Mungu anayeonekana live. Leo tutamwona Yesu live mahali hapa. Leo tutamwona Yesu live mahali hapa. Yeye ni Mungu aliye hai, aliyenituma kuja mahali hapa. Tutamuona, tutamuona. Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9.
Unawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa,
Yeye atakomesha kabisa,
mateso hayatainuka mara ya pili.
mateso hayatainuka mara ya pili. Amen.
Amen.
Unawaza nini ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa. Haijalishi jina lako umelipeka mahali fulani, haijalishi umefika mahali katika hali ya kukataliwa, lakini Bwana anasema ni wazie jambo hilo jema. Mungu anaweza kuonekana, anaweza kuonekana sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna jambo ambalo Mungu anatengeneza sahihi katika jina la Yesu. Mwazie jambo jema. Tembea na Mungu katika mawazo yaliyo mema. Usitembee na Mungu katika mawazo machafu. Tembea na Mungu katika mawazo ambayo ni positive, yaani mawazo chanya. Waza juu habari ya kazi ya Mungu, waza juu ya ufalme wa Mungu, waza jinsi ambavyo jinsi alivyo mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unawaza nini juu ya Bwana? Umefika mahali umekata tamaa kabisa. Umefika mahali unaona kama wewe hufai. Umefika mahali umekuwa unafuatilia tu mambo ya nje. Sikiliza ndugu yangu, kama unasikiliza mambo sauti za nje, hauwezi kufika popote. Sikiliza habari za Kristo, hizo ndio habari zilizo hai. Amen. Habari za Kristo Yesu ndio habari zilizo hai. Wakati mwingine mwanadamu anaweza kukaa mahali kwenye mazingira fulani, anakurudisha nyuma. Wewe waza mawazo chanya kwa Bwana, utaona Mungu anakutokea. Wakati mwingine unapopita kwenye wakati mgumu, nyamaza, jifunze kunyamaza. Usianze kuongea ongea na wewe. Unapoongea unazuia kile ambacho Mungu anataka kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Israeli kilichosaidia sana wakati wanavuka ile bahari, walinyamaza, wakamwachia Mungu, wakamwambia Musa, sasa tuko tayari. Amen. Wakavuka. Walipofika ng'ambo ya pili wakaanza kushangaa, hivi ni kweli sisi? Ni kweli sisi umetuvusha? Mbona ile bahari tulipitaje hapa? Kuna mahali fulani utaona Mungu atakushindia, utaanza kushangaa, hivi ni kwa kuwaje? Nipitaje hapa? Ni kuwaje? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye, ana majaribu mazito sana, lakini kitu ambacho kitokea, Roho Mtakatifu akasema sema naye na kisha muombee. Niliposema naye na kweli akafunguliwa, tatizo lake likaishia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ni jibu ya mambo yote. Yesu ni jibu ya mambo yote.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope,
Usiogope,
maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako,
maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe ni wangu.
wewe uwangu. Upitapo katika maji mengi,
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe.
nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Na Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri
Nimekutoa Misri
kuwa ukombozi wako.
kuwa ukombozi wako, nimekutoa Kushi
Nimetoa Kush na Sheba kwa ajili yako.
kwa ajili yako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kabisa, mateso hayatarudi mara ya ngapi? Mara ya pili. Kuna vitisho vingapi ambavyo vimepokea baada ya kuokoka?